Allahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam,
yeye na ahli zake na sahaba zake. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha salama hapa Kibaoni na kukutana na ndugu zetu, wazee wetu, Sheikh wa wilaya Sheikh Shaaban hafidhahullah na mashekhe wengine, na tukaiona familia ya mzee Chamoto. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwafikisha mimi pamoja na familia yangu kuhudhuria hadhara hii kwa miaka kadhaa. Safari hii tumekuja pamoja na ahli yangu, na ndiye aliniambia kuna baridi, akanichukulia koti hili. Na shemeji yangu pia nimekuja naye, anaitwa Bi Khadija Ngamba, na Sheikh Sara muadhini wetu Bilal, na mwanangu Harithi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaishukuru familia hii ya mzee Chamoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kila la khair.
Amin ya rabbil alamin.
Kazi hii iwe na ikhlas, uyafanye haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna malipo makubwa. Kama alivyosema Sheikh Yusuf Makajana, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, na yeye pia hakubali maulidi, lakini munsif. Kuna watu hawakubali maulidi lakini wanasema ukweli, wanaitwa munsifin. Anasema fata'dhimi al-maulidi watikhadhihi mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi wa lita'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuadhimisha mazazi ya mtume na kuyafanyia msimu, qad yaf'aluhu ba'd an-nas, wako watu wanafanya hivyo. Wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim, na wanapata malipo makubwa. Lihusni qasdihi, kwa ile nia yao nzuri, wa litaadhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kule kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ile nia yao nzuri na kumadhimisha Mtume. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema watapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wafanya haya kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Tuyafanye yote haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila amali iliyofanywa kwa ajili ya Allah, malipo utayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila amali uliyofanya kwa ajili ya watu hutakuta malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana kuyafanya mambo yetu yote kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naamini hadhara hii mpaka inasimama ni kwa sababu watu wanafanya haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, moja ya faida ya hadhara za Maulidi ni kukumbushana kuhusu huyu ambaye tumemkasingia hapa, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifu sana katika Qur'an. Qur'an nzima imemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura Al-Qalam Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia tukufu, tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri sana, na hata yule atabi'i anaitwa Sa'd ibn Hisham al-Ansari. Tabi'ina ni wale ambao hawakumuona mtume, walizaliwa baada ya kifo cha mtume, wanaitwa tabi'in. Sahaba ni kila aliyemuona mtume akamwamini mtume akafa hadi ya kuwa ni Muislamu, anaitwa sahaba. Yule ambaye hakumuona sahaba na akawaona wale waliomuona mtume wanaitwa tabi'ina. Hawa tabi'ina hawakumuona mtume, lakini walikuwa wanapenda sana kujua habari zao.
Mmoja katika hao tabiina min ibadi tabi'in anaitwa Sa'd ibn Hisham, alikwenda kwa mama Aisha radhiallahu anha kwenda kumuulizia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza, alasta anta taqra'u alquran, wewe unasoma Qur'ani? Akamwambia bala, ndio nasoma Qur'an. Akamwambia basi kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni Qur'an. Ukisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, kila mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu, amewasifu waja wake, basi kiongozi wa sifa hiyo nzuri ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tujipambe kwa tabia nzuri, ndugu zangu. Uislamu ulienezwa duniani kwa akhlaq, na leo kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe kupitia mitandao ya kijamii. Kuna Facebook, kuna WhatsApp, kuna Instagram, magazeti, redio, television. Hizi njia zote ni za kufikisha ujumbe, alwasail, lakini hakuna njia yenye nguvu kawia kama kufikisha ujumbe kwa akhlaq, kwa tabia. Watu wanaathiriwa na tabia zaidi kuliko maneno, na si tujipambe kwa tabia zilizokuwa nzuri. Muislamu anakuwa mkweli, anakuwa mwaminifu, anakuwa mpole, anakuwa mwenye huruma, anaguswa na shida mbalimbali za watu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiwe kero kwa watu, usiwaudhi watu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile ambalo unaipendelea nafsi yako. Huo ndio Uislamu. Wallahi la yu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuapa mara tatu, na Mtume hana haja ya kuapa, isipokuwa Mtume anataka kusisitiza jambo. Sema wallahi haamini, hajaamini yule ambaye anashiba na jirani yake ana njaa. Wewe unashiba mpaka unavimbirwa, unakuwa na vijiti, unachokora chokora meno, nyama zimeganda, jirani yako ana njaa, halafu unasema wewe ni mu'min, unasema wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, una uhakika jirani yako paka amelala jikoni hapajapikwa, unakula mpaka unashiba. Usimtazame ndugu yako kwa jicho la huruma. Wewe bado hujawa mfuasi wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tujipambe kwa tabia nzuri, kwa akhlaq. Uislamu utapendwa kwa tabia zetu, na kama mtu ataupenda Uislamu kwa sababu yako wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonaje wewe? Atakupenda kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe ukiwa sababu ya Uislamu kuchukiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonaje wewe? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa, akapita Mayahudi wakimwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimtolea salamu, lakini kwa kumwambia assalamu alaika, assalamu alaika, umauti wa juu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajibu alaikum, nanyi mauti utawafika kama utakavyonifika mimi, wa alaikum. Anapita Yahudi, assalamu alaikum. Mtume asema wa alaikum, na nyinyi hivyo hivyo. Mama Aisha radhiallahu anha aliposikia akasema laanatullahi alaikum, Mungu awalaani nyinyi watoto wa ngedere. Makaza kuwashambulia. Mtume akamwambia Aisha, usifanye hivyo. Aisha akasema, Mtume, usikie unavyosema wewe, usikie unavyosema. Mtume anasema mimi nasikia wanavyosema, ndio maana nami nawaambia wa alaikum, usifanye hivyo Aisha. Muislamu hatukani, muumini hatukani, muumini hana ulimi mchafu. Hivi ndivyo Mtume alivyowalea masahaba radhiallahu anhu.
Inasemekana tena siku moja Saidina Abubakar alikuwa anatukanwa na mtu mmoja, anatukanwa. Abubakar amekaa kimya, hajibu chochote, na Mtume amekaa kimya. Abubakar alipojibu kama binadamu, Mtume akaondoka. Abubakar.